Hifadhi hii ina majengo mbalimbali ya kale ambayo yalijengwa tangu miaka 1000 iliyopita. Tuna ushahidi wa majengo ya kale yaliyojengwa tangu mwaka wa 1000, yani karne ya 11, yapo ndani ya hifadhi ya majengo ya hifadhi ya Kilwa Kisiwani. Ni hifadhi ambayo ilikaliwa na wageni kutoka mataifa tofauti tofauti, wakiwepo Washirazi ambao waliingia tangu karne ya 9, walikaa kwenye mji wa Kilwa Kisiwani na Songo Mnara mpaka karne ya 19. Na pia waliingia wageni wengine kutoka Malindi ya Kenya. Hawa ni wafanyabiashara ambao walikuwa wanatafuta maeneo ambayo yalikuwa kwao wanayaona ni ya muhimu kwa wakati huo kwa ajili ya shughuli zao za biashara. Waliingia hapa Kilwa mnamo karne ya 15, waliishi hapa mpaka karne ya 19, yani miaka 1800. Lakini baadaye tena karne ya 16 mwaka 1505 aliingia Kilwa Kisiwani Vasco da Gama ambaye alikuwa anatembelea maeneo yaliyokuwa maarufu kwa kipindi hicho kwa ajili ya kutoa taarifa Ureno na kuwaita Wareno wafanyabiashara kuja kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Eneo hilo mojawapo ni eneo la Kilwa Kisiwani ambapo Vasco da Gama aliingia mwaka 1505, na alipoona eneo ni zuri alitoa taarifa kutoka kwa magavana wengine wa Kireno, wakaingia Kilwa kujenga ngome ya Mleno na wakaanzisha makazi maalum kwa ajili ya biashara zao. Lakini karne ya 18 mpaka karne ya 18 mwishoni mpaka karne ya 19 waliingia Waarabu kutoka Omani, wakiongozwa na Saidi Saidi Baragash, na nyuma yangu ni kasri ya Makutani ambayo ni ushahidi Sultani Saidi Saidi Baragash alikuwa akiishi wakati anaingia Kilwa Kisiwani kwenye mifumo hiyo hiyo ya kibiashara. Mji huu wa Kilwa Kisiwani ulikuwa maarufu, na ndio maana unaona mataifa mbalimbali waliingia kwenye huu mji wa Kilwa Kisiwani, kwa sababu tayari kwa wakati huo ulikuwa ni mji mkuu na mji maarufu, na isitoshe Kilwa Kisiwani ilikuwa ni lango kuu la biashara kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na ndio maana tayari ulikuwa ni mji unajulikana na mataifa mengi duniani. Ni ulikuwa na biashara mbalimbali kiasi ambacho mataifa mengine hayakuweza kwenda Zimbabwe kuifuata dhahabu, na walikuja Kilwa Kisiwani ambako dhahabu haipatikani hapa, ila ilikuwa inatolewa Great Zimbabwe kuja Kilwa Kisiwani kwa sababu Kilwa Kisiwani ilikuwa maarufu zaidi ya miji hiyo mingine.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 95 8927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.